Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema kwenye biashara ni kwamba biashara yoyote ile ipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu.
Sawa sawa.
Mm.
Hakuna mtu ambaye anapenda kununua wala katika hali ya kawaida ni kwamba shida au uhitaji ndio ambao unampeleka mtu kwenye biashara yako.
Ndio linafanya. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima wewe kama mfanyabiashara ujue kwamba kuna hatua ambazo mteja anapitishwa mpaka kuja kununua bidhaa kutoka kwako.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza mteja anatambua uhitaji wake au anaangalia ana shida gani. Kwa hiyo ile pale inamsababisha yeye ajue kwamba mimi shida yangu kumbe labda nahitaji nguo mpya. Mimi shida yangu nywele zangu zimechoka choka.
Mm. Yaani.
Ehe. Kwa hiyo kitu cha pili anakuja kutathmini sasa kwamba je, niende Kariakoo, niende Sinza, niende Mwenge au niende wapi ili kusudi niweze kuona sehemu ambapo nitapata suluhisho rahisi zaidi. Lakini baada ya hapo sasa ndo anakuja kufanya maamuzi ya kwamba nitaenda kununua kwa nani? Kwa Rita au nitaenda kununua kwa Asha au kwa Yusta. Kwa hiyo baada ya hapo sasa akisha kuja kununua kuna vitu ambavyo utamwambia. Anaenda kuangalia, je, hivi vitu ambavyo ameniambia huyu mhudumu vitakuwa vinaendana na bidhaa yake au na huduma aliyotoa. Ameniambia hizi nywele ni za nakaa nazo mwezi mzima, je, ule mwezi nitakaa nazo? Kwa hiyo hivyo ni vitu vitano ambavyo kabla mteja hajaja kwako lazima uvijue.
Mhm.
Sasa kwenye hizi tabia ambazo tunasema zinahatarisha mtu kusema kwamba sitarudi tena na nini na vitu kama hivyo, lazima ujue ziko katika makundi matatu. Kuna tabia kabla mteja hajanunua kwako, kuna tabia ambazo zinaweza zikamfukuzisha mteja wakati ameshakuja unamhudumia, lakini pia kuna tabia baada ya yeye kuondoka.
Mhm.
Je, unamfuatilia?
Mm.
Labda ni mhudumu wa afya na nini, unajua mgonjwa wako anaendeleaje. Kwa hiyo sasa, kwa kesi hiyo ambayo ameizungumzia ni kwamba yeye, kitu cha kwanza yule mfanyabiashara ambaye alifika dukani kwake, cha kwanza yeye kama yeye angepaswa kwanza akishamuona mteja kwanza asimame
Mm.
Mm.
kuonyesha kwamba anajali, karibu.
Sawa sawa.
Yeah.
Cha pili amuonyeshe smile, yani atabasamu.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu tabasamu linaonyesha kwamba kweli najali, nathamini kwamba leo nimetembelewa na mteja.
Na wewe sawa sawa.
Mm.
Yeah, lakini kitu cha tatu baada ya hapo lazima ujue kwamba huyu mteja bila kujali atanunua bidhaa ngapi, bila
Yeah.
Mm.
kujali amekuja na gari, amekuja akiwa na hadhi gani, lazima umpokee. Na baada ya kumpokea, kitu kikubwa ambacho mtu anakihitaji kama mteja, anahitaji kusikilizwa.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo lazima uweke vitu vyako vyote pembeni.
Beni.
Kama ni simu, kama kuna marafiki walikuwa pembeni, lazima uambie samahani, niongee na mteja wangu. Kwa hiyo kitu ambacho mteja anakihitaji ni kusikilizwa. Kwa hiyo kwenye kusikiliza napo kuna ngazi. Kuna mtu mwingine anakusikiliza ili tu kukupuuzia umalize tu.
Umalize. Eh.
Kuna mwingine ana
Hivi mnaijuaje?
Naijua mimi hiyo naijua.
Naijua.
Kwanza ukiangalia sura yake unajua kabisa kwamba huyu ananisikiliza ili nimalize, lakini wala yani ana nia kunini. Nikishakuona hivyo pia mimi mwenyewe sibaki, yani hata simalizi kwa kweli.
Eh, ndio.
Yeah, ni kweli. Kwa hiyo kuna mwingine naye ata pretend, anaigiza kama anakusikiliza, lakini yuko busy na mambo yake kama huyo sasa
Eh, na mambo yake ndio.
Ya, ndio.
ameshika simu yake anaendelea.
Eh.
Lakini yupo mwingine atakuwa yuko selective, anachagua kitu cha kusikiliza.
Mm.
Kwamba ukiongea mada ambayo yeye yuko vizuri, kwa sababu anataka apate sehemu ambapo yeye ataongea.
Mm.
Mm.
Umeshika labda anauza simu, kwamba hizi simu akiangalia hii hapa iPhone 14, hii Tecno, akigusa iPhone si ndo anataka yanunue iPhone ya bei ghali. Kwa hiyo ina maana pale ndo atachangia.
Eh, eh.
Eh.
Ili kusudi akwambia hii bwana ni 1 2 3.
Ah. Tatu.
Lakini kuna mtu mwingine anasikiliza kwa makini.
Mm.
Mm.
Sasa huyu anakusikiliza kwa 100%, lakini sio kweli kwamba anachukua kila kitu anakubaliana na wewe.
Mm.
Kwa hiyo anakusikiliza, lakini katika kule kukusikiliza ni kwamba anakuwa anaangalia kwamba ni kitu gani ambacho uko sahihi na kingine ambacho hauko sahihi.
Mm.
Lakini utamsikiliza ukiongea, anakuonyesha ishara kwamba
Yeah, kwamba
Tuko pamoja.
anafuatilia.
anaitika nini ya.
Tuko pamoja, yeye anarudia kile ambacho unakisema. Kwa hiyo unajua kwamba huyu mtu ananisikiliza.
Yuko na mimi ya.
Sawa sawa.
Ndio. Lakini aina ya tano au hatua ya tano ya juu kabisa ya kusikiliza ni kusikiliza, tunasema kwamba ni empathic listening. Maana yake ni kwamba unakuwa unavaa ule uhusika wa mteja wako, kwa sababu amekuja pale ni shida ndio zimemleta au ni uhitaji.
Mm, mm.
Kwa hiyo unavaa ule uhusika, unakuwa kama wewe ndio mwenye ile shida sasa. Kwa hiyo unaongea katika, unamsikiliza katika mtazamo huo.
Aha.
Kwa hiyo kama ni mhudumu wa afya, anaangalia, anamwambia kwamba kichwa kinaniuma, labda tumbo linakuwa hivi, naendesha kidogo. Kwa hiyo lazima amsikilize, avae ule uhusika, ajue nini ambacho yule mteja wake anakipitia.
Mm.
Kwa hiyo bila kujali anatoa huduma au ni bidhaa anauza, hata kama ni bidhaa, hata kama ni dawa ya mswaki, dawa ya meno anakuja kununua, lazima ujue kwamba huyu mtu changamoto gani Kupitia ile dawa.
Mm.
Kwa hiyo pale ndo utamuelewa katika engo hiyo.
Yeah.
Ukisha muini mteja wako hapo kwenye kumsikiliza, huku pengine sasa inakuwa ni rahisi kuweza kumhudumia.
Yeah. Napenda mtu ndo anakwambia, oh, unajua hata mimi niliwahi kusumbuliwa na hii shida. Hiyo unayoitaka hiyo haipo, lakini hii ilinisaidia.
Sawa sawa.
Hebu ngoja kwanza tukamuulize daktari. Anachomoa pale, akamwambia hebu tukaongee na daktari.
Anaenda humu.
Daktari, hii unaonaje? Yaani you feel kwamba umeelewa eh?
Huyu anajali yani, yeah.
Sasa sio
Unaweza ukajikuta unaanza kupona kabla hata hujatumia. Ndio.
mimi kwa wakala moja niliahirisha. Nimemkuta anaongea na simu.
Ndio.
Unajua sijui labda Vincent tusaidie.
Naam.
Hivi umemkuta mtu ndo yeye ndo anakupokea pale kwenye biashara yake, afu anaongea na simu. Wewe unapaswa umvumilie, asikize, maana tuelewe, tusaidie.
Samani kidogo nina mteja nitakupigia baadaye.
Yes.
Au maki sasa ni mbona mpaka mnajiona labda mimi nina matatizo kwamba natakiwa nimsubirie amalize kuongea na simu yake ndo anihudumie mimi, au nifanye mimi.
Nikusubiria hiyo vipi? Hapana.
Kuna mmoja ananiambia nilikuwa naongea na mamangu mzazi. Kweli tena aliambia, he bibi, nilikuwa naongea na mamangu mzazi.
Sawa.
Sema kweli.
Kweli.
Unakutanaga na vichomi.
Yaani iko vichomi.
Alichozungumzia Rita kuhusiana kwenye huku huduma za afya na zenyewe ni balaa. Kuna moja hiyo ambayo wewe labda unakuja Yusta, una mgonjwa wako hawezi kutembea.
Ndio.
Mimi nimekaa tena ndo nakusubiria. Huko unakuja kutafuta nini? Umeshalipia kule. Hebu nendeni kule mwanzoni. Imagine mtu ana mgonjwa, basi nyanyuka kamletea hata wheelchair yule mgeni mgonjwa akae, wewe ndio uende ukashughulikia na kakaa na foka.
Mpokee. Ndio. Na hizi simu za kupangusa ndo zimeleta shida kabisa.
Watu
Liko pale limekaa linapangusa pangusa simu.
kwa sababu hiyo pia ni biashara
Yaani
Wananikera.
unajua. Waoga wanajisahau. Sasa mimi naomba leo pia uzungumze nao mtaalamu wetu.
yeah.
Asante, asante sana. Ni kweli kuna wahudumu ambao wako hivyo. Sasa inategemea kwako wewe kwamba niendelee kumsubiria amalize kuongea na simu au la, lakini sasa inategemea, huwezi, lakini ndio hospitali uko na mgonjwa yuko mahututi, utafanyaje?
Binafsi siwezi. Yaani napita kwa dokta na mpaka mamangu.
Kwa hiyo kumbe kitu cha msingi hapo ni kuangalia namna kwamba kama kuna alternative nyingine naweza nikapata huduma jirani, ni bora ukaacha ukaenda, kwa sababu kuna matatizo ambayo hawezi kusubiria, ni urgent.
Oh yeah.
Lakini kwa mtoa huduma sasa ni kitu ambacho anatakiwa kukiepuka sana, kwa sababu mteja haji pale kwa sababu tu ana pesa au anakuja pale kwa sababu ya bidhaa zako. Kuna kitu ambacho ni zaidi, amekuja kupata suluhisho kutoka kwako. Nakumbuka mteja mmoja ukimhudumia vizuri, anaenda kuambia watu mmoja mpaka watatu, lakini mteja ukimhudumia vibaya anaenda kuambia watu kuanzia 10 kuendelea.
Vizuri. Jamani, tushikilie hapo, tutakaporudi tutaendelea. Msikilizaji, huyo ni Vincent John, mtaalamu wa masuala ya biashara, anatusaidia ni tabia zipi ama ni vitu gani vinavyoweza kumfukuza mteja kwenye biashara yako na asirudi tena.
Kitu kingine ambacho kinaweza kikamfukuza mteja katika biashara yako bila kujali kwamba unaifanyia wapi, dukani, yani tuseme una frame yako au ni huduma, una kituo chako cha kutolea huduma, ama ni kwenye mitandao. Sasa hivi watu wanafanya network marketing, wanafanya online business. Kitu kikubwa cha kwanza ni kwamba kuzingatia muda wa kufungua na kufunga biashara yako. Kwamba unakuta kwamba kuna watu anasema tunafungua saa 2 kamili, lakini unafika pale saa 2 dakika 5
Ndio.
Hajafungua.
hajafungua. Tofauti na benki. Benki wakikwambia tunafunga saa 9 kamili, saa 9 ukifika pale wameshafunga.
Saa 9.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo unatakiwa uwe na muda ambao unauzingatia kuipa nidhamu biashara yako, kwamba nimesema kwamba nitafungua saa 2 mpaka saa 6, iwe saa 2 mpaka saa 6. Lakini pia kitu kingine hapo kwenye kuzingatia muda wa biashara ni kwamba kuna wakati ambapo unakuwa unamkuta mtoa huduma yuko kwenye duka lake, lakini sio duka lake, anatoka anaenda kukaa kwa jirani, anachungulia kwamba kuna mteja, kama kuna mteja anakuja, kama hakuna mteja basi anaendelea kule
Yeah. Yeah. Mungu wangu.
Anaenda kupiga story, anaenda kupiga soga.
kupiga story. Sasa kumbuka wateja, anaangalia mtu ambaye anapatikana, lakini kuna wateja wengine ataona duka la jirani limejaa, hapendi pale kwenda kwenye watu wengi, anaangalia wapi ambapo kuna unafuu.
Yeah.
Kwa hiyo ataenda kule ambako hakuna watu wengi. Sasa wewe ukiwa umetoka dukani kwako ukaenda kwa duka la jirani, mteja anaangalia anakuta kwamba kumbe hakuna mtu.
Hamna mtu, yeah.
Lakini pia kwa hapo hapo katika hicho kipengele kuna watu wengine yuko kwenye biashara yake, yuko dukani kwake, lakini amelala.
Ndio. Unafika pale mpaka unamwamsha.
Sasa kwa hiyo unafika pale
Udenda unamtoka.
Mwambia hello.
Wake up.
Hello. Mimi nishai kwenda kwenye duka moja. Nikamkuta kalala mwenzangu.
Jamani.
Nikafika pale kabisa naanza kumwamsha, nikamuita hello. Hello, kumekucha.
Niuliza vipi mwenzetu, usiku hujalala?
Jamani.
Hamna, najisikia vibaya. Sasa ufunge ukalale kama unajisikia vibaya, unajisikia vibaya hiyo vipi?
Bora ufunge.
Haya, tuhudumiege basi.
Kana mbwela mbwela.
Shanga shanga. Anza sasa pale kujinyosha.
Aisee. Anajiosha mbele yako.
Ndio.
Hivi shida ni nini? Waajiri hawajui watu wa kuwaweka kwenye hizi biashara eh? Kwa sababu mimi naamini hao watu wenye hivi vituko. Yaani nadra sana kumkuta yeye mwenyewe ndiye.
Hey, yani uliposema hivyo umenikumbusha. Jamani kuna kaka mmoja.
Kweli ni vituko kwa kweli.
Yaani siku yule mwenye biashara yake akitokea pale anamfukuza mazima bila huruma.
Yeah. Sababu anaona sio yake.
Kwanza hana muda maalum wa kufungua.
Ehe.
Si unanielewa vizuri? Ila mama akitaka kufungua mama ni saa 6 mchana. Na anaweza akafungua mama hayupo, azula na bodaboda.
Jamani.
Kati ya kijikufuli pale, yani ile geti liko hivi, lakini kati ya kijikufuli.
Mlango wa ndani.
Au ye biashara iko kule, mama yeye yuko mtaa wa 7. Na mtu anaweza pale akaenda, huyo yeye anatoa huduma ya kuweka pesa wakala. Unaweza mtu anaenda pale anataka kuweka pesa. Aya pale anasema heta namba. Anajifanya anaweka kumbe hajaweka. Wewe mpaka unafika kwako muamala hauingi. Pale lishatokea zogo zaidi ya mara 6. Watu wanakwenda zogo kwa sababu hiyo pesa haijafika.
Kwa hiyo anaiba hela ya mteja.
Sijui unanielewa uzuri. Nakwambiaje, unaweza ukaenda sasa hivi kwa mtu ambaye hajafungua. Mimi nasemaga siku akija yule mama mwenye biashara yake,
Mmiliki sasa.
Atalia machozi kwa kweli.
kijana atarudi kwao. Na ni jeuri. Mimi binafsi nimemuama.
Balaa.
Aka, sitaki mimi mazonge.
Sawa. Sasa hiyo inatokea. Kitu cha kwanza lazima tufahamu kwamba unapotaka kumwajiri mtu kwenye biashara yako, kwanza lazima uwe makini usiajiri ndugu ikiwezekana.
Yale yale ya Lady Fred.
Kwa nini? Kwa sababu kubwa sio undugu kwenye biashara, ila biashara inahitaji ujuzi na maarifa.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni ndugu lazima awe na ujuzi na maarifa kuhusiana na ile biashara. Lakini kitu cha pili, uangalie mtu ambaye ana passion na kile kitu.
Yeah.
Kitu ambacho ni shauku, yani anahisi kwamba hiki ndo nilichozaliwa kukifanya. Kwa hiyo kumbe asipokuwa na shauku ya kukifanya, lazima hizo changamoto zinatokea. Unamkuta yuko kule mpaka aitwe ndo aje kuhudumia. Hujawahi kuona unafika labda kwenye vituo labda vya afya hivi vya vyovyote vile, lakini unakuta kwamba mtu muda ambao wateja wako kwenye foleni ndio muda anaenda kunywa chai. Kwa hiyo unakuta kwamba anaona raha.
Hapo anaona raha.
Unakuta kwamba kuna duka ambalo anahudumia wateja wa jumla na rejareja. Anasubirisha wateja wale wa rejareja kwa sababu anawadharau kwamba wanachukua vichache, anaenda kuwahudumia wale wa jumla. Kwa hiyo yule mtu lazima ujue kwamba huyu mtu je, ana vigezo ambavyo mimi navihitaji, anaipenda ile biashara.
Sawa sawa.
Kama ikitokea kuna sehemu nyingine nilifurahia jana, kuna mtu akasema kwamba mimi niliwahi kwenda dukani kwenye hardware. Alivyofika pale kuna anahudumia watu wa jumla na watu wa rejareja. Sasa wale wa rejareja kwa sababu wamechelewa, wamekuja baada ya yeye kuanza kufunga mizigo ile, asingeweza kuwahudumia, akamwacha yule ambaye anafungasha. Akamwambia kwamba basi naomba kila mtu hapa achukue soda moja moja aendelee kunywa wakati nahudumia hawa wengine. Kwa hiyo
Mambo si hayo sasa.
Yani hilo duka nitakuwa na vizia kwenda wakati muda wateja wamejaa.
ya kwa hiyo
Ni mbinu hizo za kumbakisha
Yeah.
za kumbakisha mteja.
mteja.
Kwa hiyo mteja kama huyo hawezi akaondoka.
Sawa sawa. Ni kweli. Unaondokaje mwenzangu? Najua lilivyokaa Dar es Salaam.
Na anavumilia bila maumivu.
Ni kweli. Kwa hiyo kumbe kitu cha kuzingatia ni kwamba mtu ambaye unamweka kwenye biashara yako kama sio wewe mwenyewe, hakikisha ana passion na ile biashara. Usiweke tu mtu ambaye yupo pale kwa sababu ana shida ya hela.
Yeah.
Ndio.
Lazima ni kitu ambacho awe anakipenda, kwa sababu kama anakipenda hata namna anavyozungumza na wateja itakuwa ni tofauti.
Yeah.
Unajua sasa hivi changamoto ya biashara nyingi ni kauli.
Ni kweli.
Kauli zimekuwa changamoto, kauli mbovu mbovu, kuwajibu watu kwa dharau.
Dada, kama hutaki acha naomba kanunue huko kwingine.
Kwamba unamtajia mtu kitu anakuambia kwamba mbona nilienda kule kiko 1 2 3 bei nilipata kwa bei nafuu zaidi kuliko hapa, nenda kanunue huko huko, vitu kama hivyo.
Nenda kanunue huko huko.
Hapo sasa hapo ulifuata nini?
Ungeenda kwa bei ndogo.
Ni wakali.
Hapo ulifuata nini?
Kuna mwingine anamuona mteja kama kero, anauliza sana. Yaani hataki kuulizwa kabisa. Kwa hiyo unakuta kwamba anamuona mteja kama kero badala ya kumsikiliza, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, hitaji kubwa la mteja ni kusikilizwa.
Ndio.
Kwa hiyo mteja anataka umpe muda wako, umpe sikio lako, umuelewe, kwa sababu baada ya kumsikiliza ni kumuelewa. Sasa umeshamsikiliza hitaji lake, umeshajua kwamba anataka nini, umuelewe kile ambacho anapitia. Baada ya kumuelewa, kitu cha tatu unakuja kumjali sasa.
Wewe shida yako unahitaji hela zake, ni ukweli, unafanya biashara ili upate hela, lakini shida yako kubwa iwe kumtatulia tatizo lake.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe lazima ujikite hapo kwamba hili tatizo ambalo yeye anapitia umuonyeshe sasa kwamba bidhaa hii inaweza ikakusaidia au huduma hii na hii ya kumjali inatokana na namna ambavyo umemsikiliza.
Ehe, ndio ende.
Huwa mimi nashauri na inashauriwa pia kwamba usikilize kwa mitazamo miwili. Unaweza ukaamua kuchagua kuwa msikilizaji mwelimishaji. Unamsikiliza mtu ili kumuelimisha kwamba okay, sasa hapa unatumia ile expert power. Kwa mfano kama mimi kwa taaluma ni mwalimu. Kwa hiyo sasa nitakavyokuja
Yeah. Wow.
Wanafunzi wao wanaelewa sana darasa.
kwa hiyo ninavyomuelekeza mtu natumia kwamba ukifanya hiki na hiki utapata matokeo 1 2 3. Mimi naona hii bidhaa itakufaa zaidi kwa sababu ya tatizo lako, sio kwa sababu ni bei nafuu, kwa sababu ya tatizo lako.
Lako.
Kwa hiyo ninavyokuona hivi kwa hizi dalili, dokta sasa huyo yeye anakuja, yeye dokta atakuwa na mtazamo wa pili. Baada ya kuelimisha kuna mtazamo wa kushauri, counseling. Yeye anasema kwamba kwa dalili ambazo unazo nashauri ukafanye kipimo labda cha mkojo, ukapime damu, labda na haja kubwa, kwa sababu ya dalili ambazo unazo na unamwamini.
Unazo.
Kwa hiyo baada ya kukushauri vile ndio unaenda kufanya vile. Kwa hiyo unapomsikiliza mteja unamsikiliza ili kumuelewa, na ili kusudi uweze kumjali vizuri lazima ujue kwamba sasa huyu mteja namshauri au namuelimisha.
Ongeza bando.
Tunaomba uanze kulijibu swali la Rita.
Kwa kweli, na nimeuliza hivyo labda utuainishie, kuna biashara ambazo zinahitaji usikilizaji makini, biashara zingine ni poa tu, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mfano wa daladala hizi au mabasi ya kusafiria, tena afadhali hata kwenye mabasi ya kusafiria wale wanabembeleza, unajua, lakini sio daladala.
Daladala ndo balaa.
Sasa najiuliza, au ni kwa vile hatuna akili ya kulishika daladala, konda aliyekufanyia vibaya huwezi kumkamata kwenye kichwa, kwa hiyo it's okay, yeye anaona tu kwamba it's okay, yani wao wana shida ya usafiri afu wako wengi Mbagala, Gongo la Mboto, kwa hiyo hata nikiwatukana poa tu, kesho
Wengine wanapiga.
Wajinga tu hawa.
watapanda, hawana usafiri. Yani je, kuna biashara za hivyo labda utusaidie? Maanake ni hawana adabu. Alafu change, unajua wanawagombeza mpaka watoto. Yaani we mkubwa atakugombeza kutoa 10,000, mtoto pia mwanafunzi akitoa 500 bado anamgombeza tena, anamkoromea kabisa.
Sijui wakoje.
Yaani kesho hapo ukija na 500 nakwambia nakushusha, njoo na 200, anamfokea.
Upandi. Eti wakoje wale?
Mimi sielewi hivi wakoje?
Hamna wale bwana, wale wagonjwa.
Akia Mungu.
Baadhi ya makonda wagonjwa wa akili kabisa.
Yaani ni ovyo. Hivi unajua ni ovyo. Hawana adabu.
Kwa sababu asubuhi una chenchi, mchana una chenchi, jioni una chenchi, usiku una chenchi.
Jioni una change.
Saa ngapi unakuwa na chenchi?
Vincent tusaidie, au kuna aina ya biashara change kabisa?
Eti mkitoka huko makwenu mje na 10,000 10, mwisho wa mwezi bado 10,000 unapata wapi wewe?
Na kweli huo ni ugonjwa.
Sawa. Ni vizuri tukatambua na tukaelewa kwamba biashara kama biashara inakuwa ina hatua. Kila biashara inazaliwa, inakuwa, lakini pia inakufa. Sasa biashara inaongozwa na mifumo. Na kwenye upande wa usafiri kama ulivyosema kwa makonda, wale pale inabidi tufikirie, na kosa neno sahihi la kuliweka kwamba nao wanafanya biashara ya aina gani, lakini ninachoweza kusema ni kwamba hivi umeshawahi kumuona konda ambaye amefanikiwa sana kwa sababu ya kazi ya kondakta?
Sijaona kusema za ukweli. Mimi sijaona.
Kwa hiyo sababu ni nini? Sababu ni kwamba hawezi akakuthamini kwa sababu anajua utashuka, atapanda mwingine. Lakini kwenye biashara lazima uhakikishe kwamba mteja ambaye amekuja kununua leo anaweza akarudi kesho na akakuletea na wateja wengine. Kwa hiyo ukifanya biashara yako kwa mfumo ule wa kwamba leo huna chenchi, umeongea vibaya na wateja, mara leo wanafunzi umewashusha hivi na hivi, sichukui, sifanyeje, sifanyeje, biashara yako ikiwa vile huwezi ukafanikiwa.
Hapo hapo kabla hujaendelea kwenye daladala, Arusha kuna daladala fulani hivi za huyo alikuwa mmiliki wa hizo daladala, sasa ameshatangulia mbele zake. Lakini ilikopo ikifika zile daladala pale stendi ya Vifodi, hatupandi daladala zozote, kwanza tunapanda daladala zile tu. Mpaka tena tunafanya kugombania zile daladala.
Kwa nini?
Kwanza zile daladala safi.
Mashallah.
Safi zile daladala kule vinaitwa Vifodi Arusha kule. Vile vifodi visafi. Hao makonda wake wenyewe kwanza wako hambo.
Wanaoga.
Alafu nakwambia yani hizo gari zenyewe yani ukizitizama tu ni hatari. Kwa wakazi wa Arusha watakuwa washazijua hizi daladala za bwana nani. Ameshatangulia mbele zake. Alikuwa mfanyabiashara mmoja pale maeneo ya Moshi, lakini pia alikuwa kwenye mambo ya siasa. Lakini kashatangulia mbele zake. Yaani hizo daladala hizo zikijaza zile ndio nyingine mnapakia.
Mfano wa kuiga sasa hapo.
Sijui unanielewa vizuri.
Yeah.
Ni Na sasa ikafika na wao iko mwisho kufanya zao kazi saa 1. Sasa baada ya hapo ndo wale wengine nao wanaanza kulinga.
Napambana.
Maana ikifika saa 1 zile amzioni zinaenda kupaki.
Mm.
Kwa hiyo sasa na nyinyi mnaweza mkaiga mfano huo.
Wajue jinsi ya kujiongeza. Mm.
Kabla hajamalizia jambo lingine pia nimekumbuka. Watu maarufu wa siku hizi tunawajua kama wanaimba, sijui wanaigiza filamu na wenyewe pia wanafungua biashara. Lakini rafiki yangu ukienda pale wewe ambaye sio maarufu mwenzie, anakupandisha juu mpaka chini. Akiona una vumbi anakuachia hapo.
Sasa unaenda kufanya nini?
Ha, unafikiri haki ya nani?
Kwa lazima ukanunue dukani kwake.
Umeona hilo la kwanza. Na pili labda kwenye simu, kwa sababu wanafanya pia wengine biashara kwenye mtandao.
Why?
Unaweza ukamtumia labda bidhaa fulani, nauliza unayo, unaona na blue tick na hakujibu.
Mm.
Kwa sababu wewe sio maarufu mwenzie.
Sasa ni changamoto.
Unafikiri?
Sawa. Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba kwenye biashara yako usiifanye kwa mfumo wa makondakta. Lazima ujali wateja wako, hakikisha unakuwa na change muda wote. Unajua change nayo imekuwa changamoto.
Yani sana.
Unafika kwenye biashara unakuta kila siku mtu anaishiwa change. Leo umekuja, nisubiri dakika 2 nikachukue change.
Yes. Yes. Na hivyo hivyo.
Kesho umekuja tena hivyo hivyo. Au unakuja leo bidhaa umeikosa. Kesho unarudi tena umeikosa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye biashara yako lazima uhakikishe vile vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uwe navyo. Kuna vile zile tunasema kwamba ni sweet goods. Yaani kuna vitu ambavyo mteja lazima aje kuvinunua, lazima vile usivikose. Uangalie namna ambavyo unahudumia wateja wako, kwa sababu mteja mmoja kama nilivyosema aliyehudumiwa vizuri anakuwa balozi mzuri pia, ila aliyehudumiwa vibaya anakuwa balozi mbaya. Kwa hiyo ili kusudi biashara yako iweze kukua na kuleta matunda kwa watu wengi na kuwasaidia watu wengi kutatua changamoto zao, hakikisha kwamba watoa huduma wako wote wanakuwa unawapa semina za kujiendeleza. Unajua changamoto ya watu ambao wanatoa huduma ni kwamba hawajiwekezei kwao wenyewe, yani they don't invest in themselves. Tunasema kwamba lazima uwekeze maarifa kwanza kwako wewe mwenyewe kwenye biashara, ndipo uende kwa mteja. Kwa hiyo ujue kwamba mimi kama mtoa huduma ni vitu gani ambavyo natakiwa nimvutie mteja wangu, lakini biashara yangu inanihitaji mimi nifanye kazi zipi, nimjali vipi mteja wangu. Na tatu, lazima ujue kwamba mteja wangu anavyokuja anakuja kununua nini. Lazima ujue hilo. Sasa ukiongelea kwa makonda ni kwamba anajua kabisa wewe shida yako ni kufika, sio kingine. Hajali kwamba utafika saa ngapi, yeye anaangalia kwamba nipate abiria wengi, wajae kwenye gari.
Wamejaa.
Lakini kumbe lazima unavyohudumia mtu kwenye biashara yako ujali muda wake, kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ujali zaidi kutatua tatizo lake, sio kumuonyesha kwamba mimi najua sana, uanze kumuelezea bidhaa zote na nini, hapana. Kwa hiyo kumbe vitu vile ambavyo unatakiwa vifanye kama mtoa huduma, lazima ujue kwamba nini ambacho nikikifanya mteja wangu ataridhika. Lakini sio kila mteja ananunua kwa sababu unauza vitu kwa bei nafuu. Ingekuwa hivyo watu wanaouza iPhone wasingeuza kabisa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo lazima ujue kwenye kila biashara unayofanya, je, mteja wangu ananunua nini? Kuna watu ambao wananunua kitu kwa sababu ya uharaka. Hata sasa hivi mwendo kasi zinakimbiliwa zaidi kuliko daladala za kawaida kwa sababu anajua nitafika haraka.
Haraka.
Kuna watu wengine wananunua tu kwa sababu kitu kinapatikana kwa urahisi. Unakuta kwamba akitoka hapo nje ndo duka nalo likuta, kwa hiyo ananunua. Lakini pia kuna wateja wengine ambao wananunua kwa sababu ya gharama. Hao wenyewe yani akifika pale kwanza nakwambia mama alinifundisha ili kusudi niweze kupata kitu kwa bei nafuu, ukinitajia bei yako naigawanya kwa mbili, alafu natoa na shilingi 1000, alafu ndo nakutajia bei. Kwa hiyo hao nao ni
Huyo mama yake
Wamefanyaje?
bei utakayomtajia anagawanya kwa mbili,
anagawanya kwa mbili
Kwambie
alafu anatoa na
1,000.
1,000,
1000.
Kwa hiyo kama umwambia 20,000 anagawanya kwa mbili,
inabaki 10,000,
10,
akitoa 1,000
6.
9,000.
inawezekana.
Ndo anayokuambia mimi ninayo mfukoni.
Tunamalizaje sasa hapa? Na mimi nitafundisha hivyo wanangu.
Jamani.
Katika kumalizia naweza nikasema kwamba maisha ni biashara.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo kwenye maisha yetu lazima ujue kwamba unafanya biashara, na kwenye biashara kuna pande mbili. Kuna upande wa mteja na kuna upande wa muuzaji au mtu ambaye anauza.
Au mtu wa huduma.
Kwa hiyo kwenye maisha yako lazima utafute kitu ambacho na wewe unauza ulichozalisha wewe mwenyewe, kwa sababu usipokuwa na vya kuuza kila siku utanunua Vya wenzako. Kwa hiyo ili uweze kunaniliu lazima ujue unauza nini. Mimi nauza taaluma. Mimi ni mwandishi, nauza pia na vitabu vya kwangu mwenyewe, lakini pia na V-Books Network ambayo tunajihusisha na huduma za kuuza vitabu, lakini pia kutoa ushauri, kwa sababu kuna watu ambao hawawezi kusoma vitabu kabisa. Kwa hiyo kusoma vitabu ni tabia, kwa sababu tunasema tabia nzuri ni ngumu tabia nzuri ni ngumu ni rahisi sana, na kwa sababu hiyo tunakuwa tunakusaidia wewe kuweza kujenga ile tabia.
Kujifunza, ila mbaya ni rahisi.
Lakini kitu cha mwisho naweza kusema kwamba kwenye maisha lazima ujue kwamba wewe mwenyewe uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maamuzi yako mwenyewe.
Mwenyewe. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao, kwenye Facebook pamoja na Instagram, natumia Vincent John, Instagram Vincent John underscore, YouTube pia kwa jina hilo hilo Vincent John, TikTok pamoja na Threads zote hizo natumia Vincent John.